Jiji la Dar es Salaam linapambwa na vivutio kede kede. Mbali na kuwepo kwa miundombinu ya kisasa kama majengo marefu, madaraja, lakini pia barabara za kisasa zaidi. Pia watu wa hapa jijini Dar es Salaam ni wakarimu ukweli kweli. Mbali na vivutio hivyo, hapa katikati ya jiji la Dar es Salaam yalipo makutano ya mtaa wa Samora na mtaa wa Azikiwe, ipo sanamu ya askari. Wenyeji wanakuambia sanamu hii ipo hapa tangu mwaka 1927. Lengo la kuwekwa sanamu hii ni kuwaenzi askari waliopigana katika vile vita vya kwanza mwaka 1814 hadi mwaka 1818. Moja kwa moja kutoka katika mnara huu wa askari na kwenda kuzungumza na wakazi wa jiji la Dar es Salaam, wao watueleze zipi faida wanazozifahamu kuwepo kwa mnara huu wa askari.
Kwanza ni historia kwa wale ambao walikuwepo kipindi hicho, kwa kuona jamaa zao ambao walipigana wakati huo, lakini vile vile sisi linatusaidia kwa sababu ni kumbukumbu. Mtu hata ukimpa maelekezo, nenda picha ya askari, ndio hapo. Hicho ni kitu kikubwa sana. Lakini vile vile hapa kwa sasa hivi ni kwa sababu ni katikati ya mji, ndio kilomita 0. Kwa hiyo linatusaidia sisi kuwa na kumbukumbu kwa watoto wetu. Sisi, mimi mwenyewe ni mtu mzima, lakini sasa hivi ni mtoto. Nimekuta historia na watakaokuja na watakaokuja na watakaokuja. Kwa maana hiyo ndio maana naona hili ni muhimu hapa. Na mimi naunga mkono sana ili huyu askari kutoondoka hapa. Kwa sababu kama angeondolewa ingeondoa historia yetu ya hapa. Hapa ndio kilomita 0. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba kumbukumbu hii itaendelea na vizazi vyetu vingine na vingine na vingine wataikuta.
Mbali na kutunza historia, wengine wanasema jambo mnara huu unapamba mji. Ni kweli mji unapendeza kuwepo kwa mnara hii?
Of course unapamba mji, unapamba mji. Wewe unaona sasa pamependeza hapa. Pametengenezwa vizuri, pamependeza, pana taa usiku hata ukipita panang'aa. Taa zinaleta usalama na vile vile hapo. Zamani ilikuwa ni kama kichaka, lakini sasa hivi ni kama pambo. Na utakuta sio hapa Tanzania tu, hata utakuta kuna nchi zingine, kuna minara ya viongozi wa zamani, kuna minara kwa ajili ya vitu vingine mbalimbali, minara ya saa, minara wa askari kama huo. Hivyo vitu vinasababisha kuwa na kumbukumbu katika nchi yetu.
Nimeingia Dar es Salaam, mnara nimeukuta na mpaka sasa upo.
Kwa uelewa wako, zipi ni faida za kuwepo kwa mnara huu?
Faida za kuwepo mnara huu ni kwamba kwanza, ukiwa Tanzania, hasa Dar es Salaam, maana Dar es Salaam ndio Tanzania, sawa? Hata mtu ambaye yuko nje akija kutembelea Dar es Salaam, kwanza kabisa anataka aone mnara ule pale wa Askari Monument. Na hata mtu akitoka hapa akisema akirudi kwao, sababu nilikuja nilienda Tanzania, akimuonyesha ile picha, bwana, unaona hii kitu, mnara huu hapa, huu mnara unapatikana Tanzania peke yake, Dar es Salaam. Faida zingine, kwanza nashukuru hawa waliotengeneza barabara, wameboresha muonekano wa zamani tofauti na muonekano wa sasa. Sasa imekuwa bora zaidi kuliko zamani. Nafikiri sasa hivi wako kwenye maandalizi, wanatengeneza kigadeni pale, wanapanda maua, na nafikiri hata watu wengine ambao wanatoka nje wanakuja pale kuja kuangalia, wanaingia pale ndani kidogo, wanapiga na picha. Hizo ndio faida zake.
Kumekuwa na maoni kwa watu mbalimbali kuhusu maboresho ama namna walivyopabadilisha hapa, wengine wakisema wameharibu ile sura ya zamani na kutengeneza sura ambayo ni mpya. Yapi maoni yako?
Kila kitu kinakuwa na mabadiliko. Hizi barabara zikuwepo zamani, kulikuwa na barabara moja hapa. Hiyo ndio faida yake sasa, faida ya mabadiliko.
Kwa eneo hili ni mwenyeji zaidi toka mwaka 92.
Tangu 92.
Niko hapa na ofisi zangu nafanya kazi hapa toka Tanzania cha Sembo hapa, leo niko hapa ofisi ya Babla, lakini maeneo ambayo sijawahi kuwa nje hapa.
Miaka nenda rudi, sanamu hii mnara wa askari umekuwa ukishuhudia ipo.
Naishuhudia na wageni tofauti tofauti wanaokuja kwa ajili ya kupiga picha, hususan wanaotoka nje na ndani. Kwa hiyo ni moja ya kivutio kikubwa sana.
Naam, sasa zipi ni faida za kuwepo kwa sanamu hii ya askari unazozifahamu wewe?
Zipo nyingi. Kwa mfano hao wanaokuja wengi sana ili atembelee mitaa, kwa mfano afike Dar es Salaam, anataka afike eneo la Askari Monument kuona hiyo sanamu. Kwa hiyo kuwepo kwake mzunguko wao, na sisi ambao tupo hapa tunafanya kazi tunapata wazungu wanakuja, wanaingia maofisini, wananunua baadhi ya vitu. Kwa hiyo peke yake ni faida. Na watu wengine tumejuana nao hapa hapa kwenye mizunguko yao.
Maboresho mbalimbali yamekuwa yakifanyika katika maeneo haya, hasa eneo hilo pia sasa panaboreshwa na ujenzi bado unaendelea. Wengine Wamesema jambo hilo ni kutoa ile asili ya eneo hili, wengine wamesema jambo hili ni zuri kwa sababu panaendelea kupendeza. Yapi ni maoni yako?
Maendeleo yana changamoto, kuna linalopotea na wengine yanarudi, lakini kwa sasa pale mradi imebaki haina shida. Mimi maboresho ambayo ningependelea imekuwa na ule tuseme mzunguko wake umekuwa juu sana kiasi kwamba uonekanaji wake ni wa kuchungulia. Ungeshuka chini ikawa sambamba kabisa ile level ingekuwa ni nzuri zaidi, lakini imekuwa kama ukuta, yani kitu kiangalia kwa kuchungulia, yani hilo peke yake naliona iko sawa. Ingekuwa kidogo ule mzunguko wa ukuta wake unaoizunguka ungeshuka kidogo ili kuipa nafasi hata mtu anayekuwa kwenye gari kuona vizuri pale ndani. Hilo tu ndio maboresho yangefanyika, lakini kuendelea kuwepo ni muhimu sana.
Hivi sasa ujenzi unaendelea ikiwa ni kufanya maboresho ya eneo hili. Mimi ni William Kasanga, nyuma ya kamera ni Frenki Bulilo na hii ni Daily News Digital.